Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 kuanzia mstari wa 10 mpaka 22 tutasoma hapo katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Anasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Haran. Alipofika mahali fulani akalala hapo kwa sababu jua lilikuwa limetua. Akachukua jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalinyoosha, akalala usingizi. Mstari unaofuata anasema akaota ndoto ambayo aliona ngazi imesimamishwa juu ya ardhi, ncha yake ikiwa imefika mbinguni, na malaika wa Mungu wakawa wanapanda na kushuka juu yake. Mstari wa 13 tusome, anasemaje? Akasema ehe. Ehe. Naomba nisubiri hapo. Mstari wa 10 utaona ukianza pale, mstari wa 10 ukirudisha pale utaona anasema alipokuwa anaenda Harani. Mstari wa 11 kuna kitu natamani tukione hapo. Biblia inasema alipofika mahali fulani. Sijui kama umeangalia hilo neno eh? Natamani hilo neno ulishike. Anasema alipofika mahali fulani. Kwa hiyo Yakobo alilala mahali fulani ambapo yeye hakujua, na usingizi ulikuwa umempata kwa ghafla pale mahali fulani. Lakini ukirudi mstari wa 13 sasa, Mungu anathibitisha ya kwamba hapo mahali ulipolala si tu mahali fulani. Bwana anasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka. Alafu anasema nchi ambayo umelala juu yake nitakupa wewe na uzao wako. It has to tell you, mahali ambapo Yakobo alikuwa amelala ndipo mahali ambapo Mungu aliwahi kumtokea Ibrahimu. Na unakumbuka Biblia inasema Mungu alipomtokea Ibrahimu, Ibrahimu akajenga madhabahu pale, akamtolea sadaka Mungu aliyemtokea mahali huko. Kwa hiyo unaona kizazi cha Ibrahimu kimepita, kizazi cha pili cha Isaka kimepita, kizazi cha tatu cha Yakobo. Yakobo akiwa katika mishemishe zake hajapanga. Biblia inasema alipofika mahali fulani, maana yake yeye alikuwa hapa juu alipofika, lakini Mungu alikuwa analikumbuka agano lake na mtu wake. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu atakumbuka agano la utumishi wako hata kwa watoto wako. Na ndio anaenda anasema mimi ni Bwana. Sasa analirejea lile agano, anasema uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Maneno haya ni maneno yale yale aliyomwambia Ibrahimu, utakuwa kama mavumbi wa nchi, nao utaenea upande wa magharibi na upande wa mashariki na kaskazini na kusini, na kupitia uzao wako mataifa yote ya duniani yatabarikiwa. Mstari unaofuata, niko pamoja nawe nami nitakulinda uendapo na kukurudisha katika nchi hapa ulipolala, nitakurudisha hapa, maana nilishamwapia baba yako Ibrahimu ya kwamba wazao wake watarithi hapa. Kwa hiyo nenda unakoenda, ila nitakurudisha hapa. Anasema sitakuacha mpaka nitakapokuwa nimefanya hayo niliyokuahidi. Mstari wa 16, Yakobo alipoamka kutoka katika usingizi akawaza, hakika Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Ni hatari kutokujua mahali ambapo Mungu anatembea. Ni hatari saa ambayo Mungu anafanya visitation na watu wake na usijue. Anasema wala mimi sikujua. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Kwa hiyo akaogopa, akasema mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ndipo nyumba ya Mungu ilipo, na hili ni lango la mbinguni. Mstari wa 18 anasema asubuhi yake na mapema Yakobo alichukua lile jiwe akaliweka juu ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo ya kumiminia mafuta juu yake. Anasema mstari wa 19, mahali pale akapaita Betheli, ingawa mji ule hapo mwanzo uliitwa Luzu. Anasema nini? Kisha Yakobo akaweka anadhiri akasema, kama Mungu akiwa pamoja nami na kunilinda safari niendayo nao, Akanipa chakula nile na nguo nivae. Naomba utapigia mstari kama Biblia ni ya kwako hayo maneno. Akanipa chakula nile na nguo nivae. Anasema mstari unaofuata, na nitarudi, nikirudi salama katika nyumba ya baba yangu, hapo ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Anasema na jiwe hili nililolisimamisha itakuwa kama nguzo, litakuwa ni nyumba ya Mungu katika yote, na litakuwa ni nyumba ya Mungu, na katika yote utakayonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Bwana kwa ajili ya maneno haya. Omba roho ya hekima, omba roho ya maarifa, omba roho ya ufunuo katika jina la Yesu. Ukiweza kushika kichwa chako, shika kichwa chako, anza kunena kwa lugha kwa dakika moja katika jina la Yesu Kristo. Spirit of the living God, tuko hapa tena, Roho wa Baba unayeishi, ili utende kile ambacho unatenda kwa maisha ya watu wako, ili ufanye kile ambacho unafanya kwa maisha ya watu wako. Ninajinyenyekeza Yesu, achilia neema ya ufunuo wa neno lako, ili nitakaposema Bwana niseme yaliyo mapenzi yako. Mimi chombo dhaifu ninajikabidhi mbele zako, ambaye nina nguvu sana kila ukinishika. Roho Mtakatifu, nishike tena kwa neema yako. Na ninaomba Bwana, watu hawa wakabadilishwe na neno hili katika jina la Yesu tumeomba, na watu wa Mungu waseme amen. Sana. Now, ninaendelea kukufundisha itakuwa ni part 2, itakuwa ni sehemu ya pili kutokea kwenye lile somo ambalo nimeanza kufundisha Jumapili la kushughulika na mambo yanayojirudia rudia, dealing with patterns, yale mambo ambayo watu wamecholewa kwenye maisha, ambayo ni lazima hichi kitokee kwa namna hii, upite hapa, ufanye hivi. Na leo nitakuwa nikikufundisha part 2 ya somo hilo. Bado tupo kwenye mkazo wetu ule ule, dealing with patterns, lakini leo nitakuwa ninafundisha kitu kigumu kidogo, kinaitwa hatima iliyochepushwa. Hatima iliyochepushwa. Nilisema na nilikuahidi kwa neema ya Mungu ya kwamba Mungu akinisaidia nitakuja kuongea juu ya kitu hichi ambacho nimesikia kwa msukumo wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu sana ndani yangu, tukizungumzie habari ya hatima iliyochepushwa. Now, Jumapili nilianza kukufundisha na andiko letu kuu ambalo tuliliangalia lilikuwa linatoka kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 10, sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 19 pale. Petro wa kwanza sura ya 18, Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19, anasema kwa maana fahamuni ya kwamba mlikombolewa kutoka kwenye mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si kwa vitu viharibikavyo kama dhahabu. Anasema mstari wa 19, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, yule mwana kondoo asiye na dosari wala doa. Kwa tukajifunza kitu cha msingi sana ambacho labda tunikwambie kidogo, Roho Mtakatifu kile ambacho amekiweka kwenye moyoni mwangu, ya kwamba kumbe sisi kama watoto wa Mungu tulionunuliwa kwa damu ya Yesu, moja kati ya mambo ambayo ni sehemu, ni package ya wokovu wetu, ni pamoja na sisi kukombolewa. Na hilo neno kukombolewa nilikufundisha nikakwambia neno kukombolewa ni zaidi ya vile ambavyo wakati mwingine watu tunaliwaza. Neno kukombolewa ni kununuliwa kwa fidia. Sio kama unanielewa, ni kununuliwa kwa fidia. Yaani pale mahali ambapo ulidaiwa kitu fulani na ukatakiwa kulipa kwenye kile ulichodaiwa, lakini haukuwa na uwezo wa kukilipa kile ulichodaiwa. Sasa Mungu mtu anapokuja kulipa fidia na kukuweka wewe huru kutokana na kile ulichodaiwa, hapo sasa ndio tafsiri ya kukombolewa. Sasa Biblia inatuambia kwamba tumekombolewa, mstari wa 18, kwa maana fahamuni ya kwamba mlikombolewa kutoka kwenye mwenendo wenu usiofaa. Maana yake kutoka kwenye aina ya tabia fulani zisizofaa, ambazo hizi tabia Biblia inasema kabisa ambao mwenendo mliurithi kutoka kwa nini? Kwa baba zenu. Tukasema moja kati ya kitu ambacho hakitakiwi kusikika kwenye maisha ya mtoto wa Mungu ni tabia zisizofaa ama ni matukio yasiyofaa yanayojirudia rudia kutokea kwenye familia ama kutokea kwenye bloodline. Hautakiwi kuwa na ugonjwa unaosema ugonjwa huu ni wa ukoo, kama ambavyo baba aliumwa ndio maana mimi naumwa. Nani anaelewa? Seme amen.
Yaani hicho kitu hakitakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Hautakiwi ufike mahali ukaridhika ukasema kwamba unajua kwenye ukoo wetu sisi watu wote wanazalia nyumbani, na namshukuru Mungu tu mimi hata ilichotokea imekuwa tu ni neema, namshukuru Mungu hata nimezalishwa tu hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu hata nimeolewa. Haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu wewe umenunuliwa kutoka kwenye mwenendo usiofaa. Maana yake kama magonjwa ni mwenendo usiofaa, then hata kama baba yako aliumwa sukari, wewe hautakiwi kuumwa sukari katika jina. Nani ananielewa? Aseme amen hapa ndani. Kwa sababu kuna magonjwa ukienda hospitalini huwa wanakuambia, wanakuuliza una historia ya ugonjwa kwenye ukoo wenu, labda mama macho yake yakoje, baba macho yake yakoje. Kwa hiyo kumbe kuna vitu huwa vinaanza kuzaliwa, vinatokea kwenye maisha yetu kwa sababu ya urithi wa mambo fulani. Sasa ikiwa magonjwa ni mateso na ni jambo lisilofaa, maana yake hilo pia ni moja kati ya kitu ambacho Kristo alikukomboa, na hautakiwi kuwa na ugonjwa unaoitwa ugonjwa wa ukoo katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Wewe ni mzima na watoto wako ni wazima na kizazi chako ni kizima. Tunapokombolewa, asante Roho Mtakatifu, tunaingia kwenye kitu cha pili. Tunatoka kwenye kitu kinaitwa generational curses, tunaingia kwenye kitu kinaitwa generational blessings. Nani anaielewa? Aseme amen. Ninaamini ndio laana za ukoo zipo, lakini kwetu sisi hazitakiwi kufanya kazi, maana sisi tumeingia kwenye ukoo wa Ibrahimu. Anasema sisi ni warithi pamoja na nani? Na Ibrahimu. Kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Maanake tulipokubali Yesu tuliasiliwa, tulikuwa adapted kwenye familia ya kina Ibrahimu. Na ukiangalia hii familia ya kina Ibrahimu utagundua ni familia ambayo ilikuwa inapita kwenye mazingira magumu, lakini kwa sababu ya baraka iliyokuwa juu yake walikuwa wanatoboa. Ibrahimu akamzaa Isaka. Isaka Biblia inasema akaenda Misri, akawa ni mtu mkuu kuliko taifa. Isaka alikuwa ni mkuu kuliko taifa, familia. Familia ya Isaka walikuwa ni familia kubwa, na sio kwa wingi, kwa uwezo waliokuwa nao, kwa sababu ya baraka iliyokuwa juu yao. Nenda kuangalie kwa Yakobo. Yakobo hata unambadilishia mshahara ili mambo ya bume, ule mshahara ukibadilisha unaenda, maana yake nenda, hii safari inaendelea. Yakobo akazaa wale wana 12. Tunakuja kumuona Yusufu anatokea. Yusufu naye hata kwenye nchi ya ugenini anabarikiwa. Kutokea kwa Yusufu anazaa watoto. Yuda anatokea. Kutokea kwenye ukoo wa Yuda sasa ndio wanatokea wakina Daudi. Angalia wakina Daudi, angalia kutokea kwa Daudi ndiyo Yesu anakuja anatokea. Na Yesu sasa anatuzaa sisi kwa njia ya damu yake, anatuingiza kwenye line ile ile ya kina Daudi. Na ndio maana Bartimayo alipomwona Yesu akasema, Yesu mwana wa nani? Wa Daudi. Maana yake wewe umetokea kwenye ukoo wa nani? Wa Daudi. Ukoo wa Daudi ukirudi nyuma kuna nani? Kuna Yuda, nyuma kuna Yusufu, nyuma kuna Yakobo, nyuma kuna Isaka, nyuma kuna Ibrahimu. Huko ndio tunakotokea sisi sasa. Kwa hiyo kama Isaka peke yake alikuwa mkuu kuliko nchi, je, sisi hapa ndani si tuko wengi hivi, tunashindwaje kuwa wakuu kwenye nchi ambayo Bwana Mungu ametupa sisi pamoja na uzao wetu? Kwa nini leo akili yako isiame kutokea kwenye mambo ya Uchagani, isiame Usukumani, isiame Uheheni, isiame Kigomani, isiame Unyakyusani na nisijamtaja, isiame kwa Wanyaturu na Wanyiramba, iamie kwenye familia ya Mungu. Alafu anze kusoma kitabu hichi ambacho ndio manuscript ya kwenu ulikotokea. Uanze kuangalia ndugu zako walikuwa wanaishi vipi, walikuwa wakiumwa wanafanya nini, walikuwa wakienda mahali ni nini kinatokea, walikuwa wakifika kwenye mataifa ya kigeni ni nini kinatokea. Hao ndio ndugu zako. Alafu useme kama mimi ndio wa damu hii, na mimi naanza kutembea kwenye agano hili, ninaanza kutembea kama wao walivyotembea, ninaanza kutembea kwenye afya ya kimungu kama wao walivyotembea, ninaanza kutembea kwenye utajiri wa kimungu kama wao walivyotembea, ninaanza kutembea kwenye ugavi wa kimungu kama wao. Wanaopokea waniambie amen. Hichi ndio kimenifanya nimekuwa kichaa kwa imani.
Siku nilipojua kumbe mi ukoo wangu ni Ibrahimu. Alafu namwangalia Ibrahimu anaambiwa toa Isaka, alafu anatoa. Wakati tulidhania tu ni imani, lakini maandiko yanatuambia Ibrahimu kwa kumwamini Mungu alijua ya kwamba Mungu aweza hata kumfufua kutoka kuzimu akamrudisha tena. Manake kumbe Ibrahimu lilikuwa linajua nguvu za Mungu. Ile andiko linicha, yani anaenda anatoa, anajua yani kama Mungu alisema kupitia uzao wangu watu watabarikiwa, na Isaka ndio mtoto kutoka kwenye viuno vyangu, na Mungu anamtaka, mimi namtoa kwa sababu anaweza hata akafufuka. Si ndio maandiko yanavyosema? Anasema kwa maana, okay, anaongea pale, ndio umerudisha hapo, anaelezea, anasema alijua ya kuwa Mungu aweza kumfufua, akatoa. Alafu alipofika akatoa. Anapotaka kwenda kumtoa, Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, usimnyoshee mtoto mkono wako wala usimfanyie jambo lolote. Tazama kondoo yuko nyuma yako, mchukue huyo mwana kondoo umtolee sadaka. Maana yake nini? Mungu hamuitishi mtu sadaka asiyompa. Sadaka sio kausha damu. Mtu ananielewa sema amen. Ya kwamba nitoa sadaka pastor, kwa kweli toka nilipotoa maisha yangu yakafilisika. Na hiyo ndio maana inaitwa sadaka ya kujimaliza. Ulijimaliza kweli sasa. Sasa kwa Mungu hatuendi kwa sadaka ya kujimaliza, tunaenda kwa kujidhabihu. Alafu tunavyojidhabihu Mungu yeye ndio, na ndio maana watu waaminifu wote utagundua Mungu akikwambia toa kiasi fulani, ni yeye ndio anafunguaga mlango wa ile fedha ipatikane, alafu wewe ndio unatoa. I love Jesus. Ninampenda Yesu. Yaani Yesu anakwambia ahidi. Alafu akikwambia ahidi, alafu anakuvuta nyuma. Anakwambia kile ulichoahidi hichi hapa, nenda ukatoe. Alafu ukitoa masifa unapata wewe. Nani ananielewa aseme amen. So ninachojaribu kuestablish hapa ni kwamba ni vizuri tukaelewa zaidi ya msamaha wa dhambi, tumetolewa kwenye agano la mambo ya vitu vinavyojirudia. Na nimepokea shuhuda nyingi kwenye wiki hii, na ninaomba ni Mungu ataendelea kufanya shuhuda ya kwamba utajua kwamba hautakiwi kupita kwenye kile kile. Sasa moja kati ya kitu kingine ambacho sasa ndio leo natamani kufundisha ambacho kitakusaidia sana. Leo natamani tuangalie kitu kinachoitwa hatima iliyochepushwa. Nimejaribu kutafuta namna nyingine nimeshindwa. Watu wa BAKITA mtanisaidia. Lakini tuangalie. Moja kati ya kitu ambacho pia Kristo alikifanya alipokufa msalabani, pamoja na kusamehewa dhambi, pamoja na kutukomboa na laana, pamoja na kuturejeshea asili ya uungu, lakini pia alikuja kumrejesha mtu aishi kwenye makusudi ya awali ya Mungu, kwenye hatima yake kusudiwa. Ndicho kitu ambacho Yesu pia alikifanya. Alikuja ili sasa kila mtu asiishi maisha ya kimazoea. Na tunapoongea kwa habari ya hatima, ni vizuri ukaelewa ni kile kitu ambacho Mungu alikuumbia toka bado haujavaa mwili huu, na akaruhusu kwa hicho kitu uzaliwe. Kwa mfano, hatima ya Yesu duniani ilikuwa ni kuja kufa. Yesu hakuja kuishi, japokuwa aliishi, lakini destiny yake ilikuwa ni kufa. So alipokuja akiwa kwenye mizunguko yake, akaponya wagonjwa, akalisha watu mikate, akafungua macho ya vipofu, akafanya viwete wakatembea, wafu waliokuwa wamekufa kabisa wakafanyaje? Wakafufuka. Lakini kufufua sicho kilichomleta. Yesu hakuja kufufua, ila alifufua. Kufufua ni kuzuri kubaya? Kuzuri, na watu walishangilia sana. Na Mungu alifanyaje? Alitukuzwa. Lakini kile alichokuwa nakifanya kwenye kufufua, kuponya na kuokoa kilikuwa ni viwezesho vinavyompeleka kwenye hatima yake, ambayo hatima yake itakapotimia ndio kuna kitu kitokee. Sasa hatima ya Yesu inakuja kutimia siku Yesu alipokufa msalabani. Ndio siku ambayo alitimiza wito wake uliomleta duniani. Sasa sio kama unanielewa.
Ndio maana kwenye Yeremia anaandika, nafikiri sura ya 4, anasema kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Alafu anasema na kabla hujatoka tumboni nilifanyaje? Nalikutakasa. Alafu anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nao ukienda ukasoma tafsiri ya asili kwenye ile andiko, hatumii neno nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, anasema hivi, nimekutenga kwa kazi maalum. Kwa hiyo ile nabii wa mataifa ilikuwa ni specific kwa ajili alikuwa ni Yeremia. Kwa it has to tell you, Yeremia toka hajawa mwili alikuwa nabii. Hiyo ndio hatima yake. Lakini akafika hapa duniani akakutana na mambo kadhaa, mambo kadha wa kadha, akaenda akasoma akakosa credit. Maisha yakamwambia, kwa sababu hauna D mbili, kuna namna hautavuka. Yeremia akajikuta yupo kwenye mazingira mengine. Lakini Mungu anakuja kumkumbusha Yeremia, wewe hapo hapo ulipokaa, wewe toka unatoka mbinguni, roho yangu nilipokuwa naiweka ndani ya mwanadamu, mimi nilikuwa namuona nabii. Na sio tu nabii, wewe ni nabii kwa mataifa. Maanake Mungu, kila mtu hapa, kama alimwambia hivyo Yeremia, kila mtu assignment yake ilimtangulia kabla ya yeye kuzaliwa. Nani ananielewa? Na ndio maana Isaya anapomtabiri Yesu, Yesu hajazaliwa miaka 700 nyuma, Isaya anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Alafu anaanza kutabiri assignment yake, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa assignment yake mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Alafu kule mbele Isaya anaendelea kutabiri assignment ya Yesu. Yesu hajazaliwa. Anasema na tulipomuona ni kama mche mororo, si nani aliyesadiki habari tulizozileta, na mkono wa nani amefunuliwa, na mkono wake ni nani amefunuliwa? Maana tulimuona kama mche mororo, yeye alikataliwa na watu. Anasema na tulidhania kuwa amepigwa na Mungu, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulipo. Hajazaliwa miaka 700. So assignment ya mtu huwa inamtangulia mbele yake, na huwa inaamua hiyo assignment ndio Mungu atakuruhusu uzaliwe miaka gani. Ai. Wagalatia anasema ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanae. Maana yake Yesu hakutakiwa kuzaliwa nje ya utimilifu wa wakati, kama wewe ambavyo haukutakiwa kuzaliwa nje ya utimilifu wa wakati. Kwa hiyo wakati huu unasema mimi ningezaliwa miaka ya nyuma wakati kuna mambo haya, au ningezaliwa miaka mbele kwenye teknolojia. Unamkosea Mungu kwa sababu Mungu aliruhusu uzaliwe wakati huo huo, ndio assignment yako ipo kwenye yaani kwenye kizazi hichi nilitakiwa mimi nizaliwe miaka hii. Mungu alijua kile kizazi jeuri, akasema sasa nitatuma nabii jeuri. Nani? Pastor Fred. Asante Yesu kwa mzee Kulola, lakini nyinyi mzee Kulola asingewaweza. Asante Yesu kwa mzee Lazaro, nyinyi mzee Lazaro asingewaweza ninyi. Asante Yesu kwa wazee wote waliopita, wakina Apostle Maboya, lakini ninyi si ndio size yenu nyinyi. Sijui kama ninakuonyesha. So, ninachokwambia wewe, unacho kitu unachotakiwa kukifanya na kukitimiza kwenye maisha yako, ulitoka nacho mbinguni toka siku ya kwanza. Na hicho kitu lazima kifanyaje? Kitimie. Sasa shetani anachokifanya huwa ndio anakuja kuchepusha sasa hatima za watu. Wanaishi, wanakula, wanavaa, ila hawapo kwenye assignment. Tunaona eneo la kwanza kabisa, mfano wa kwanza wa hatima inayotaka kuchepushwa ni kwa Yesu mwenyewe. Yesu amefika duniani, amepiga kazi, akiwa anaelekea mwishoni mwishoni mwa kazi yake. Kwa sababu ya uzuri wa kazi aliyofanya, kuna miamba ikamfuata, akamwambia kiongozi, tumekuona wewe ni mtu mzuri sana, tunataka uwe mfalme. Hivi kwa akili yako Yesu alikuwa anashindwa kuwa mfalme? Yaani kama Herode alikuwa mfalme, Herode alikuwa mfalme, Yesu anashindwa kuwa mfalme?
Na Biblia inasema Yesu baada ya kupokea hiyo proposal alifanyaje? Alikimbia, hakukataa. Alifanyaje? Alitafuta njia ya kufanyaje? Ya kutokea. Maana aliangalia huu mpango ni mzuri, ila unakuja kunichepusha kwenye hatima yangu. Then utajua ni watu wangapi wamekaa kwenye ukumbi huu, wanavaa, wanakula, wanakunywa, wanaishi, ila hatima zao zimechepushwa. Sasa leo ndio Roho Mtakatifu ametaka tudili na hilo katika jina la Yesu. Maana kwa wewe kuto kukaa kwenye nafasi yako unasababisha kusudi lililokutoa mbinguni kukuleta duniani lisitimie. Leo tunasema mbona kuna mambo hayatokei Afrika, kuna vitu hatuvioni vikitokea. Ni kwa sababu kuna watu waliokusudiwa kuwa viongozi kwenye bara hili wamekuwa ni waimbaji wa kusifu na kuabudu. Hatima zao zimechepushwa. Wanainua Yesu, chukua kitambaa chako, pepea. Wanafanyaje? Wanapepea. Lakini kilichomtoa mbinguni hakuja kutupepea, alitakiwa apeperushe bendera ya nchi yake. Alafu Mungu atukuzwe kupitia kile ambacho yeye atakifanya kwenye kizazi chake. Katika jina la Yesu, kila hatima ambayo haijakaa kwenye nafasi yake, kwa neema ya Bwana na kwa neno la Bwana, leo nimekuja kukutoa na kukupeleka mahali unapostahili kukaa katika jina la Yesu, ili Mungu atukuzwe kwenye taifa letu, ili Mungu atukuzwe kwenye kizazi chetu, ili Mungu atukuzwe kwenye mataifa. Lazima kila mtu akae kwenye nafasi yake. Ikiwa wewe kiongozi, ninakunyofoa mahali ulipo, ninakutuma kwenye nafasi unayotakiwa kukaa kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu. Ikiwa wewe ni msaidizi wa hatima za watu wengine, ninakunyofoa mahali ulipo, ninakupeleka mahali unapotakiwa kukaa kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Ninatabiri juu ya maisha yako, kusudi la Bwana na la Bwana pekee litatimia kwenye maisha yako kwa jina. Hautakufa katika hali hiyo, utakufa na kulala ukiwa umetimiza kusudi la Bwana katika kizazi chako. Kama ni wewe, sema ee Bwana Yesu, kwa neema yako ninapokea neno hili katika jina la Yesu. Amen. Kaa chini tafadhali. Najua nafundisha kitu kigumu, ngoja nikuendelee kukutengenezea msingi hapo. Unaona sasa, Yesu Biblia inasema alipoona wanamwambia tunataka kufanya, akawaambia ninyi mnanifuata, na akaona kuna watu wanamfuatafuata, akawaambia ninyi sio mnanifuata kwa sababu mnanielewa sana, ila kwa sababu ya mikate ile niliyowalisha siku ile, mikate ndio nilipowalisha siku. Yesu akakataa kuwa mfalme. Alafu Biblia inasema sasa, na ndio maana alipofika msalabani akafa. Alipofufuka sasa ndio kuna cheo Yesu anapewa hakuwahi kuwa nacho. Ndio anaandika Paulo anasema na Mungu sasa akamtukuza mno Yesu Kristo. Alafu akafanyaje? Akamkirimia jina kupita majina yote, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa nini? Wa Mungu Baba. Anasema na vitu vyote vya mbinguni, vya ardhini, vyote kwa jina la Yesu. Lakini ilitokea mpaka Yesu alipokubali destiny iliyomleta mbinguni. Maana yake haiwezekani ukatimiza wito wako uliokutoa mbinguni kukuleta duniani na ukawa kwenye uhitaji, unless wito wako ni uhitaji. They can be. Na ndio maana Yesu siku anaongea na wana, akamwambia unajua ninyi hamwezi mkawatumikia mabwana wawili. Hamwezi mkamtumikia Mungu na mali. Na lile neno nimekufundisha Mungu na mali, alikuwa anamaanisha hivi, hamwezi mkamtumikia Mungu na Mammon. Tafsiri ya Kiingereza anataja Mammon. Mammon ni mungu wa fedha, si ndivyo? Tumeshafundisha. Yaani unapoona mtu anapenda hela kujali inapatikanaje. Manake kuna roho inafanya kazi ndani yake. Kuna roho inafanya kazi ndani yake inaitwa the spirit of mammon. Yaani hiyo inayotaka, hiyo roho inataka tu mtu akusanye hela, ataua, cha msingi ana hela. Atakaa uchi ndio apate cha msingi, yeye apate nini? Fedha. Sasa ndio akasema hamwezi. Sasa kwa nini anawaambia hamwezi kuwatumikia mabwana wawili? Kwa sababu aliona maisha yao yamekuwa focused sana na kutafuta fedha. Na nadhani angekuja kwenye kipindi hichi Yesu angetuambia neno kali kuliko lile. Maana kipindi hichi ndio kuna mahamasisho ya kutafuta hela. Tafuta hela, usipotafuta hela hata mbwa wako atakung'ata. Sasa mimi siko against na kutafuta hela, nenda katafuta. Lakini utagundua watu wote wanaoimba wimbo wa kutafuta hela, hizo hela hawana. Hauta hela, usipotafuta hela hata nzi ndio watakuwa wanakupokea nzi ukienda mahali. Kwa hiyo mtu tunaanza kugeuza tafsiri ya maisha, tunaiweka kwenye kitu kidogo kinaitwa fedha. Kwa hiyo tafsiri ya maisha nzima tumeitoa kwenye kusudi. Na ndio maana leo ili mtu aitwe aliyefanikiwa lazima tujiulize anaendesha gari gani. Okay, ngoja niwe old school preacher kidogo hapo. Ngoja nihubiri injili ambayo hamuipendi. Ninajisikia tu vizuri. Lazima tujiulize kwani anaendesha gari. Kwa tunaanza kuwapa watu thamani kwa vitu wanavyovimiliki. Kwa hiyo watu wanaanza sasa kwa gharama yoyote kuvitafuta nini? Vitu, hata kama hawajafikia kwenye nafasi ya umiliki wa hivyo vitu. Na hiyo ndio spirit ya mammon inapofanya kazi. Na ndio maana angalia inatembea duniani, inafanya kazi dunia yote. Angalia miziki yote ni kwa habari ya hela. Got more money, more money, money, money. Sio kama hela. Sasa wewe unaona kama ni kitu cha kawaida, lakini ni roho inapandikizwa ndani ya watu. Toka tu muziki umefika tu maana ya kutolea. Sio kama unaelewa. Yaani si tunaona kama ni hela tunacheza na ya kutolea. Lakini kumbe kuna kitu kinapandikizwa. Kwa hiyo mtu, yaani ndio maana sasa hivi akili za vijana wetu, mabinti, hakuna kitu zinawaza zaidi ya fedha. Lakini Yesu anasema hamwezi mkamtumikia Mungu, kwa sababu ukifanya hivyo mtampenda huyu na mtamchukia huyu, mtashikamana na huyu na alafu anasema kwa sababu hiyo nawaambieni sasa, ndio anafika. Kwa hiyo nawaambieni msifanyaje, msisumbukie maisha yenu. Maana yake it has to tell you tena, Yesu anatutoa kwenye agano la kusumbuka. Hey, nimewashika watu wa Mungu. Anatutoa kwenye agano la kufanyaje? La kusumbuka. Sasa kuna tofauti kati ya kufanya kazi na kusumbuka. Kumbuka, kufanya kazi sio laana, kwa sababu kazi ilikuwepo kabla ya anguko. Mungu akamweka Adamu kwenye bustani ya Edeni, afanyaje? Ailime na kuitunza. Alafu Adamu hauoni mahali alikuwa akisumbuka kulima, maana ilikuwa ni sehemu ya purpose. Kwa chochote unachoona unafanya kwa kusumbuka, hatima yako imechepushwa. Hivi unavyoona mimi nasumbuka kukufundisha? Yaani unaponiangalia tu haraka haraka unadhani mimi nasumbuka kukufundisha? Kama unabisha wewe njoo na andiko lako hapa. Tafuta andiko ambalo wewe unalipenda niletee. Nipe tu dakika 5 niombe Roho Mtakatifu Baba nivuvie. Utajuta. Kwa sababu gani? Sisumbuki. Kwa nini sisumbuki? Nipo kwenye eneo la wito wangu. Anasema, kwa hiyo nawaambia msisumbukie maisha ya kwamba mle nini au mtakunywa nini au msumbuke ya kwamba miili yenu ivae nini. Angalia, anasema je, 1 2 3 anasemaje? 1 2 3 anasemaje? Je, hivi sio kama unamuelewa Yesu? Hapa anasema kwa hiyo manake sisi wale ambao waga tunaenda kazini, ukiulizwa kwa nini unasema kwa mimi wanangu tu ili mradi wapate mkono uende kinywani. Unadhani we ni mnyenyekevu? Hapana, we sio mnyenyekevu. We bado hujalielewa agano lako la ukombozi, umetumwa kuja kufanya nini?
Hatufanyi kazi kwa sababu ya kula, na Mungu hajatuweka mahali tulipo kwa sababu ya kula. Kuna mambo mengine ya juu zaidi yanayohusiana na ufalme, ambayo Mungu yanayohusiana na ufalme, na ufalme ule ndio umeunganishwa na hatima ambayo Mungu amekuwekea wewe. Anasema ni zaidi ya mavazi. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema waangalieni ndege wa angani. Maana yake Yesu anaanza kukuonyesha sasa kusudi kupitia picha ya ndege wa angani. Nitie moyo niambie amen. Anasema hawapandi wala hawavuni wala kuweka chakula ghalani, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Mimi haya maandiko, watu wa Mungu, ndiyo yalibadilisha maisha yangu. Alafu anasema hivi, je, ninyi si wa thamani zaidi kuliko ndege? Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema ni nani miongoni mwenu ambaye kwa kujitaabisha kwake anaweza kujiongeza hata saa moja zaidi katika maisha yake? Nakumbuka lile andiko la Ijumaa, si kwake yeye anayefanya, bali ni kwake yeye afanyaje? Atakaye. Na ndio maana kuna mtu mmoja akatafuta mali akalimbikiza. Sasa kutafuta mali sio kubaya, na nilishasema mimi sichungi watu wa kawaida katika jina la, yani regardless hali yako ni ya kawaida kwa namna gani, mimi Yesu alinipa assignment, alisema kaniinulie majitu. Kwa hiyo I believe kwenye investment. Nikikwambia usiinvest nitakudanganya, mimi mwenyewe na invest. Nenda kawekeze ili tuhubiri injili kwa wepesi. Wajua injili inakuwa nyepesi pia wakati mwingine tunapokuwa tuna fedha. Tunapunguza tu hata idadi ya vitu vingine ambavyo havina maana. Mchango wa feni, kama unakuta una mchango wa feni, nachangisha mchango wa feni, tunatamani tungechangia feni. Miezi mitatu mnakusanya mchango wa nini? Wa feni. Lakini watu wako rohoni, oh, Jehova nisi ile ile. Lakini when it comes to give, hakuna kinachotokea. Ya kwenye saa ya pambio, asante. No. Mimi ninaamini ili tuone matokeo makubwa hasa kwenye nyakati hizi za mwisho, lazima kanisa la Yesu Kristo litembee kwenye mikono na miguu yote miwili katika jina la Yesu. Ndio tutampenda Yesu, lakini pia sisi hatutakuwa masikini katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kama umekubali ungeniambia amen kubwa. Mstari wa 28 anasema kitu gani? Yesu nisaidie, sikujua. Mstari wa 28 anasema kitu gani? Nipeleke pale. Anasema ninyi kwa nini mnajitaabisha kwa ajili ya mavazi? Anasema fikirini maua ya shamba. Anatuonyesha maua ya shambani, anasema yameavyo, hayafanyi kazi wala hayafumi. Anasema mstari gani? Anasema lakini nawaambia hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo maua. Kwa hiyo Yesu anachokwambia, we vaa unavyo, hutapendeza kama maua. Kwa hiyo in case unatafuta hela za kuvaa. Haya. Maana kuna mtu amekaa hiyo pasa, mimi kwa kweli mimi hujaniona nikipendeza. Kwa hiyo katika maombi yake anaomba Mungu amuinue. Moja kati ya kitu ambacho anakiwaza, kuna gauni, we ndio hutainuka. We yani Mungu hawezi akaachilia resources zake kutoka mbinguni ili we uvae lile gauni. Ni kweli ukiinuka utavaa, lakini haukuinuka ili uvae. Uliinuka kwa sababu ya hatima. Kwa hiyo shetani anaanza kuchepusha hatima zetu kwenye mavazi, anachepusha hatima zetu kwenye umaarufu, anachepusha hatima zetu kwenye vyakula, anachepusha hatima zetu kwenye vitu ambavyo kimsingi hivyo kwa mtoto wa Mungu ni basic needs. Mimi wanangu hawajazaliwa ili waje kuvaa, wanavaa kwa sababu ni wanangu. Hawajazaliwa waje kula, wanakula kwa sababu ni wanangu. Yaani mimi kuwalisha wanangu sitaki kujisifia. Kwa unajua mimi ni baba yenu, mnakula hapa kila siku nishikoroni. No, yani hapana. Kwani wenyewe Yesu anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi ndio nimewachagua ninyi. Sio ili mkale, ili mkazae matunda. Utazaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Utazaa matunda katika jina la Yesu. Kwa hiyo ikiwa Yesu ndio alituchagua, tumwambie Yesu, wewe ndio unahusika. Unahusika na kula yangu, unahusika na kuvaa yangu.
Unahusika na watoto wangu. Anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye Bwana hujishughulisha sana na mambo yenu ya kila sio mambo yenu ya Jumapili, sio mambo, hajishughulishi na praise team yenu. Ya unajua tunadhaniaga kwamba Mungu interest yake kwetu imefungamanishwa na mambo ya Jumapili. Yaani tunadhaniaga Mungu ili yani lazima kuwe kuna setting fulani. Kwa sababu yani Mungu hajakuumba ili akutumie. Even though katika mchakato huo utatumiwa sio kama mtumwa. Kwa sababu pia kufanya kazi na Mungu kuna dimension. Unaweza ukachagua na Mungu kufanya kazi na Mungu kama mwana, na unaweza kuchagua kufanya kazi na Mungu kama mtumwa. Hawa wote wana kundi lao. Yesu anawaambia wanafunzi wake, siwaiti tena ninyi watumwa, kwa kuwa mtumwa hajui lile atendalo bwana wake. Anasema lakini ninyi nimefanyaje? Nimewaita rafiki zangu, kwa kuwa yote niliyofanyaje, niliyoambiwa na Baba yangu nimewaambia. Nani ananielewa? Na ndio maana ukienda ukisoma, kuna watu walifanya kazi na Mungu kama marafiki, kama baba, watu kama wakina Musa, na kuna watu walifanya kama watumwa. Kwa hiyo sidhani wewe kujiita mtumwa ni jambo la unyenyekevu sana. Kwa baba, mimi sio kitu. Oh, mtumwa wako mimi nisiye na faida. Okay, sawa, lakini sawa, lakini sawa. Lakini sawa, lakini oh Yesu, mimi ni mavumbi. Yesu kweli, Yesu aje kufia mavumbi, wadudu Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee kwa ajili ya wadudu, kwa ajili ya mavumbi. Hata kama ninabomoa theolojia yako, wewe sema tu amen, Yesu atakusaidia. Maana unajua tumefundishwa unyenyekevu ambao haupo. Na ndio kuna wakati hata unajikuta unamkashifu Mungu bila hata wewe kujua. Ukidhani unakuwa mnyenyekevu kwamba Bwana mimi mjoli wako. Wewe toka lini ukawa mjoli wa Bwana? Oh Baba, sisi ni wajoli wako tuko. Hakuna mtu anaitwa ni mjoli wa Bwana. Mjoli maana yake ni mfanyakazi mwenza. Kwa hiyo maana yake wewe umekuwa unanyosha mikono sema Bwana mimi ni mfanyakazi mwenzako. Oh asante. Na unalia na machozi. Mungu akukomboe katika jina la Yesu. Mjoli sio hivyo unavyofikiria. Hapa wamenichukia. And I was so prepared. Wamenichukia. Mjoli sio hiyo. Mjoli ni comrade. Mjoli ni mtumishi mwenza. Kwa muone kwa sababu hilo mjoli limekaa ki Yesu kama anakusaidia niambie amen. Kwa sababu ile mjoli limekaa kiunyenyekevu nyenyekevu, ndio baba mimi ni mjoli. Ndio Paulo anasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya. Sasa wewe sasa hivi si ujinga umetoka? Nenda akaseme tena we mjoli. Kamwambie Mungu tena we mjoli wake. Twende mstari unaofuata, anasema kitu gani? Sijapotea, niko kwenye Mwanzo sura 28, sijapotea. Tunatengeneza tu utangulizi, sema amen. Anasema basi ikiwa huyavika hivi majani ya shambani, angalia, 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 ambayo leo yapo na kesho yanatupwa motoni, je, hata wavika vizuri zaidi enyi watu wa imani haba? Kwa sijui kama ninaharibu akili yako kidogo. Kwa pastor, mimi tu nikila nikivaa, shukuru Mungu. No, yani hapo tafsiri yake bado hujaelewa Mungu anataka nini. Anasema kama Mungu anaweza akayavika maua ambayo leo yapo kesho yanatupwa. Hivi ninyi watu wa imani, yani Yesu anashangaa mbona nyinyi hamuelewi? Yani Mungu anawapenda ninyi na amenituma mimi nije kuwafia, alafu ninyi mnaishi maisha kama maua. Yani mission ya maua na ninyi ni moja. Hatima iliyochepushwa. Nani ananielewa aseme amen. Twende mstari unaofuata. Tumalize tu hapa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi mkisema tutakula nini au tutakunywa nini, au tutavaa nini. Mstari unaofuata, watu wasiomjua Mungu ndio wanashindania hayo. Kwa hiyo kumbe tofauti ya mtu anayemjua Mungu na asiyemjua Mungu ipo kwenye definition ya namna ya maisha yake yalivyo. Wa duniani wanakimbizana na fashion kwa gharama yoyote, na kuna litoto la Yesu na lenyewe linakimbizana na fashion kwa gharama yoyote. Sasa fashion sio mbaya. Mwanangu mimi mwenyewe unaona nimependeza, nimetupa vitu vikali, fashion sio mbaya, ila siishi kwa ajili ya fashion. Mimi hii navaa tu ili tu uone tu mchungaji alipendeza na nionekane vizuri kwenye video. Inabidi nivae vae sasa. Sio kama unanielewa? Lakini thamani ya maisha yangu haipo kwenye fashion. Anasema watu wasiomjua Mungu ndio wanaoshindania hayo, lakini Baba yenu wa mbinguni anafahamu kuwa mnayahitaji hayo yote. Ikiwa Baba wa mbinguni anafahamu, na leo umepata ufahamu huu katika jina la Yesu, we hautakosa chakula kwenye meza yako, hautakosa mavazi kwa watu wako wala watoto wako kwa jina. Na mara fati hautakuwa tu na chakula kwa ajili yako, utakuwa na chakula kwa ajili yako na kugawa kwa watu wengine. This is so powerful. Watu wasiomjua Mungu ndio wanashindania hayo. Alafu penda kuna watu wanaomjua Mungu, na ndio maana Jumapili iliyopita nilikwambia Mungu anashangaa, anasema kuna jambo la ajabu nimeliona linaendelea duniani. Watumwa wamepanda farasi na wafalme wanatembea kwa miguu. Njoo uchukue leo, nachukua. Njoo uchukue leo, nachukua. That is too low. Yaani hata nitakapokutangazia hata tunachukua miliki zetu, lazima tujue kusudi kubwa la kuchukua miliki zetu ni nini? Ni nini? Kwa sababu kwa kweli hatujaumbwa tufanye routine ya kwamba nitaamka, taenda sokoni, nitatafuta mboga angalau kakunitosheleza siku, bora mradi mkono uende kinywani, nitarudi watoto wangu wapate kitu cha kuvaa. Anakataa. Mstari wa 31 anasema, 33 anasema kitu gani? Lakini sasa ndio anatupa kodi hii. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote atawapa pia. Sasa ufalme wa Mungu nilikufundisha, kuna mahali pengine anaandika, anasema ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa kwenye kile kipande cha haki ya Mungu, amani na furaha, ndio hicho ambacho natamani tukione ya kwamba sisi ndio tumetumwa kama mabalozi wa kuileta haki duniani, wakati tukisubiri haki kamilifu ya Kristo Yesu, na tutakapokuja kutawala pamoja naye miaka 1000. Nimewafundisha hiyo wakati nafundisha eschatology. Tutakapokuja kutawala naye, lakini kabla ya hayo hajatokea, Mungu ametuweka sisi tuanze kudisplay utukufu wake. Yaani maana yake mahali ulipokaa wewe, haki ya Mungu inapopatikana, ufalme wa Mungu umeonekana hapo mahali. Kwa anachosema ni sio kula wala kunywa. Sio kama unanielewa. Kwa maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Maana yake anaposema utafuteni kwanza ufalme, kwenye tafsiri yangu ya leo sasa utaniruhusu nikupeleke mbali zaidi. Anaongea kwa habari ya tafuta kwanza kusudi la Mungu juu yako, maana wewe ni raia wa ufalme wa mbinguni, na kama raia responsibility yako wewe ni nini? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Umewahi kumuona Mungu akishuka kufanya mapenzi yake? Huwa hashuki kwa sababu duniani ana watu. Kwa hiyo Mungu anapowaza jambo lake mbinguni, kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anamtafuta mbunge ambaye hasumbukii chakula wala mavazi, hajafuata mshahara, Hajafuata kujiwekeza kwa ajili ya maisha yake. Sio kama ninaiharibu akili yako. Mungu anapotafuta mtu kwenye ardhi ya Tanzania, anapotafuta kinywa kinachoitwa mchungaji, anatafuta aina ya mtu ambaye fedha sio kipaumbele chake cha kwanza. Amebeba kusudi na anajua Mungu amemtuma kufanya nini. Nitafutieni mtu wa namna hiyo, alafu nionyesheni kama ata struggle na fedha. Aliyejua mapenzi ya Mungu ni kitu gani. Watoto yatima wanapoomba na kulia, Baba wewe ni baba wa yatima, umesema katika neno lako. Mungu anatafuta mfanyabiashara ambaye lengo lake si kuwa na magorofa mengi mjini, japokuwa magorofa atakuwa nayo. Alafu wakati yule mfanyabiashara anaona kuna biashara zinafunguka, alafu bila kujua ndani yake anasikia, anajenga kituo cha watoto yatima, anasomesha watu kwa maelfu kwa fedha anayoipata kwenye biashara. Mapenzi ya Mungu yametimizwa. Nitafutieni mtu kama huyo, alafu mniambie kama ipo siku atafilisika. Mungu anatafuta kanisa ambalo halitaangalia tu mambo yake yenyewe, litaweza ku reach out na kufika kugusa uhitaji wa watu wengine. Na ndio sababu wakati sisi tukiwa tunahangaika na kiwanja, Mungu alipotupa neema ya kuwahudumia watu wengine waliokuwa wana uhitaji, Mungu akafungua macho yetu na milango ikafunguka ambayo tumeionaga wakati wote, lakini tulikuwa hatuna uhakika kama ni milango. Sasa nachokufundisha ni kitu gani? Unapoyajua haya mapenzi sasa makamilifu ya Mungu na kuanza kuishi ndani yake, moja, umeingia kwenye agano la utele. Pili, umeingia kwenye agano la ukamilifu, la umri mrefu, ukamilifu wa maisha ambayo Mungu amekuwekea. Kwa sababu Mungu anajua sasa, this is not a wasted life. From now huyu amejua sasa maisha yake yataanza kuleta maana. Unafikiri Dorcas alifufuka kwa sababu ya kitu gani? Kilichomfufua Dorcas sio ili tu Yesu atukuzwe, ni kusudi. Kusudi. Na ndio maana hata wakati anapiga kelele anasema nini? Sadaka zako huku. Na yule maisha yake aliyatoa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo akafa, ila wahitaji bado wapo. Kwa hiyo kusudi likawa linadai. Kusudi likawa linadai huyu hawezi kufa, maana hakuna mtu. Anasema Bwana akachungulia mbinguni, duniani, aone kama kuna, akaona bado hayupo mtu. Unafikiri kwa nini Yesu alifufua Lazaro? Kwa nini walikufa wengi kabla ya Lazaro? Ila pengine kuna wengine walikufa Yesu alikuwa hana maslahi nao. Sasa kuna mtu lingefufuka lingesema, Yesu, kwa kweli nashukuru sana. Sasa kuna biashara yangu iko Kigoma, linaenda. Lakini Biblia inasema baada ya Lazaro kufufuka, Yesu akaanza kutembea na Lazaro. Na Biblia inaandika inasema hivi, na watu wengi waliposikia Yesu yupo katika miji yao, walienda si kwa ajili yake, bali kwa ajili ya Lazaro yule aliyekuwa amekufa. Yule aliyekuwa amefanyaje? Anasema na kwa sababu yake. Kwa sababu ya nani? Yake, sio ya Yesu. Watu wengi walimwamini nani? Yesu. Na ndio maana Yesu alishasema huu ugonjwa sio wa mauti. Huyu mimi nimempanga. Kwa sababu nimeshaangalia moyo wake, nimeona akifufuka huyu atanifaa. We una hela kwa sababu hakuna kitu utamfaa Mungu wewe. Zaidi ya kubadilisha majinsi tu. Hakuna baili. Hakuna kitu unamfaa Mungu. Kwa hiyo Lazaro likajua, mwanangu mimi kwanza nilishakufa. Mimi nishapoteaga yani. Na mwamba amekuja kufanyaje? Kunifufua. Sasa alipo nipo. Katika jina la Yesu. Mahali ambako jina la Yesu halijaeleweka, kupitia ushuhuda wako litaeleweka zaidi kwa jina la Yesu. Nasema mahali ambapo jina la Yesu halijatangazwa vya kutosha, kupitia maisha yako litaeleweka katika jina la Yesu Kristo.
Mahali ambapo bado watu hawajaokoka, kupitia matokeo utakayokuwa nayo watakuona wewe na watajua ya kwamba Mungu yupo katika jina la Yesu. Hebu kama unapokea sema, Bwana Yesu, ninapokea neema hii ya kuishi katika kusudi katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya sifa alafu kaa chini. My God. Kwa sababu kama nakuonyesha, kwa umegundua ili somo lilikuwa lina sound weird, lakini umegundua hatima za watu wengi zimechepushwa kwa sababu una survive. Na ndio maana mimi ukitaka ugombane na mimi nipigie simu niambie mchungaji habari za mahangaiko. Wewe piga tu simu, mchungaji, unaendeleaje? Mahangaiko mnaendelea. Mimi sihangaiki. Nakwambia ukweli, it doesn't matter unaona mimi sihangaiki. Wewe unavyoona nahangaika. Unajua pastor usiseme hivyo. Nasema hivyo hivyo. Yo pastor usiseme, unajua dunia ina mambo mengi. Na maisha haya ni njia panda. Sasa wewe baki njia panda. Acha mimi ambaye nimemfuata njia, kweli na uzima niongee haya maneno kwa ujasiri. No. Kwani unafikiri mimi sipitii vita? Mimi nikikusimulia mambo yangu wewe, kila siku utakuwa unanipigia simu, pastor uko salama? Utakuwa unanionea huruma, uko salama? No, lakini nimechagua kuona wema kuliko kuona changamoto ninazozipitia. Kwa sababu hizo ni njia za kunisafirisha, kunipeleka kwenye kusudi kubwa ambalo Mungu ameniitia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo by saying so, ninakwambia tena kwa mara ya tatu, mimi sihangaiki. Ninaishi kusudi la Bwana. Sio kwamba mimi nina majibu ya maswali yote kwenye maisha yangu, sio kweli. Sio kwamba kila nilichokiombea nimekipata, sio kweli. Sio kwamba mimi ni mtu bora sana, sio kweli. Ila pamoja na hayo yote, kuna kitu kimoja ni kweli. Mimi sihangaiki. Sisumbuki. Maana Yesu alishaniambia, kwa sababu hiyo mwanangu Fred nakwambia usiyasumbukie maisha. Ninyi ni mashahidi hapa. Huwa nawasimulia jinsi ambavyo Mungu anatokeaga dakika ya mwisho kwenye maisha yangu na kunipa vitu ambavyo pengine ningehitaji kuwekeza kwa muda mrefu sana ili nivipate, lakini Mungu ananipa. Kwa sababu gani? Ya agano hili. Ingia kwenye hilo agano katika jina la mamlaka la Yesu. Now, sasa nirudi kwenye maandiko niliyosoma. Utaona kuna kitu kinajitokeza kwenye ile habari ya Yakobo, ile sura 25, anamkimbia Esau, ambaye sasa, na kwenye somo hili utaniruhusu nitakuwa naongea na juu ya watu wawili. Nitawatumia kama case study Yakobo na Esau. Sasa mfano wa hatima iliyochepushwa. Mfano wa kwanza, twende tukamwangalia Esau. We all know, tunajua hapa, na Ijumaa Mungu alitupa andiko likatuvuruga sana hapa. Kwa patterns za kibinadamu, Esau ndio alitakiwa kuwa kwenye nafasi hii ambayo tunamsoma Yakobo. Si ndivyo? Maana yeye ndio kulwa. Yakobo ni nani? Ni doto. Na kwa mahesabu ya kibinadamu mrithi ni mtoto wa kwanza. Lakini kwenye mahesabu ya Mungu, kwenye niwaambieni watu wa Mungu, Mungu hana mtoto wa kwanza wala wa pili wala wa tatu. Kwa Mungu hakuna namba. Mungu anaweza kutumia wa kwanza, wa katikati, wa tatu, na zaidi akitaka kushofu anatumia mpaka mtoto wa nje ya ndoa. Usiniangalie hayo macho. Haya nizuii kuambia nilichokuambia. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Unajua, yani mtu akishakuwa mtu, regardless ni kitu gani kimetokea huko nyuma, wanaweza wakahukumiwa hao wazazi wake, lakini akishakuwa mtu, yeye ni sehemu ya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Ukoo wa Yesu ukisoma, Utashangaa sana mule watu walioingia. Kuna watakatifu mule ndani wapo. Wakina Ibrahimu hawajawahi kujua. Alafu kuna masela tu waliingiaje mule, hujui waliingiaje, wako mule ndani. Kuna makahaba wakajikuta wako ndani mule. Kwani mmekuja na mawe? Mnataka unipige? Wakina Rahabu wametokea, wapo kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Ni nini kimemuingiza mule? Kuna kakusudi alitumika. Alipotumika kwenye kale kakusudi, huyo akachomoka akaingia mule. It has to tell you. Sasa sitetei uovu kwa namna nyingine yoyote. Ila ninachokwambia, Mungu sio Mungu anayefuatilia historia. Anasema tazama, usiyakumbuke mambo yaliyo nyuma, maana mimi Bwana ninafanyaje? Ninafanya jambo. Mtu anapoamua kusubscribe kwenye agano la mahusiano na Mungu, Mungu haangalii historia yako. Na ndio maana be very careful. Ninaamini kuna uspesheli labda watoto wa kwanza wanao kwa sababu ya mazingira waliozaliwa. Wazazi hata wenyewe hawaelewi kulea mtoto. Kwa hiyo akishakuwa wa kwanza lazima kuna vitu vingi vitakuwa vipya. Lakini usianze kuwatreat watoto wako sababu ya kwanza ninaanza kumwekea. Mungu atakushangaza. Unasema huyu ni mzaliwa wa kwanza, ninawekeza kwake. Mungu atakushangaza. Mungu, mmenyamaza. Huko ukimya wenu ndio nafanya niwaambie zaidi. Mungu atakushangaza. Hii kitu imegoma kwenye Biblia mara nyingi, hii kanuni kwenye Biblia imegoma mara nyingi kuliko kufanikiwa. Niambieni Daudi ni mtoto wangapi? Niambieni Yusufu ni mtoto wangapi? Niambieni Yakobo ni mtoto wangapi? Niambieni Sulemani ni mtoto wangapi? Hapo wanatokea kwenye mazingira fulani tu, yani amekuja ghafla. Ta, huyu hapa. Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu anaangalia moyo. Sasa kuna debate kubwa sana kwenye mjadala wa Jacob na Esau, kwa sababu hasa kuna kitu cha kwanza tunachokiona kinatokea. Jambo la kwanza, picha inaanza, tunaona ni kama Jacob amemanipulate kuchukua ile kitu haki aliyokuwa nayo. Lakini utakumbuka kuna unabii. Nimeshawaambieni Ijumaa, Mungu hawi Mungu kwa sababu ya alichokifanya. Mungu anakuwa Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Na ndio maana anajitambulisha, sasa tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Yaani, je, kuna neno lolote nisiloliweza? Kwa hiyo uungu wa Mungu ni vizuri tukaelewa. Mungu ni Mungu kwa sababu ni Mungu. Na kwa sababu Mungu ni Mungu, akaamua hii ngoma itakuwa ya Yakobo. Now to show you Mungu hekima yake ni ya juu sana. Ona mzaliwa wa kwanza Esau. Ambapo hapa sasa nitakufundisha kitu ambacho kitakusaidia sana. Mambo yanayoweza kuchepusha hatima ya mtu. Jambo la kwanza, kwa wale wanaoandika, ngoja nianze kunanilia. Mambo yanayoweza kuchepusha hatima ya mtu. Jambo la kwanza ni kudharau ama kutokuthamini nafasi ambayo Mungu amekupa na kutokuwa na ustahimilivu. Kudharau ama kutokuthamini nafasi ambayo Mungu amekupa. Yaani kumbe wakati Mungu anatabiri, anaona. Mungu alishaona moyo kabisa wa Yakobo. Unakumbuka hata Sauli, nimefundisha hapa mara nyingi, wakati anachaguliwa, watu walidhani Sauli is the most humble king in Israel. Lakini Mungu akimwangalia mwamba, anasema huyu nyie hajapata hela, mpeni hela. Na siku Sauli anataka kuapishwa, Biblia inasema tazama, wakamtafuta wala wasimuone. Kumbe amejificha kwenye magunia. Walipomuona, inawezekana yule aliyekuwa anaapisha alisimama akasema, kwa kweli huyu mtu ni mnyenyekevu, ona hata amejificha. Wakampa kama miezi mitatu hivi alivyokaa kwenye cheo, ndio akaonyesha tofauti ya kujificha kwenye magunia. Lakini siku Daudi anaenda kuapishwa, hakuna cha kujificha, njoo utiwe mafuta. Kachafu kametoka kana, ndio niko hapa Bwana, kanatiwa mafuta. Lakini Mungu akiangalia ndani anaona huyu mtu ana moyo wa unyenyekevu. Na pengine kuna siku nitakuja kufundisha somo la unyenyekevu, utakuja kugundua unyenyekevu sio kile unachokidhani wewe. Angalia, unaona nimekwambia kitabu cha Mwanzo sura 25, angalia kuanzia mstari wa 31 mpaka 34. Tunaona huyu mtu tayari by birth alikuwa ameshapewa privilege fulani, alikuwa na nafasi fulani. Lakini angalia, Hakuheshimu. Nimekwambia moja kitu ambacho kinachepusha hatima za watu. Hakuheshimu nafasi ambayo Mungu alimpa. Angalia, anasema Yakobo akamjibu, niuzie. Hapa Yakobo ametoka tu kuwinda, yani ametoka asubuhi, amerudi jioni, njaa inauma. So to say, anasema amekutana na Esau ndugu yake Yakobo, amepika chakula. Esau anamwambia Yakobo, hebu rudi kuanzia mstari wa 30. Kuanzia mstari wa 30. Anasema kitu gani? Pengine tutaona. Anasema Esau akamwambia Yakobo, haraka nipe huo mchuzi mwekundu. Ninapenda tafsiri ya neno anavyoandika. Nipe huo mchuzi mwekundu. Anasemaje? Nina njaa kali sana. Hii ndiyo sababu pia aliitwa Edomu. Kwa hiyo kama ambavyo Yakobo aliitwa Yakobo, Esau pia aliitwa Edomu. Ni mtu wa mchuzi sana huyo. Twende mstari unaofuata, anasema kitu gani? Mstari wa 31, Yakobo akamjibu akasemaje? Niuzie kwanza haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Angalia mstari unaofuata anasemaje? Esau akasema, tazama mimi niko karibu ya kufa. Karibu ya kufa. Ametoka nyumbani asubuhi. Sina uhakika kama ulikuwa unapata breakfast, lakini okay, breakfast ulikuwa unapata. Si Yesu siku alipofufuka aliwauliza wanafunzi wake, wanangu, mna kitoweo? Kwa ajili ya nini? Ya breakfast. Mnakumbuka hiyo kitu? Kwa hiyo manake kwenye muktadha huo breakfast walikuwa wanapata. Amerudi anakiri kifo. Alafu anasema itanifaa nini haki ya mzaliwa? Huyu mtu ndio umpe taifa huyu ambaye hawezi kufunga masaa 12. Mfungo wa masaa 12 huyu hawezi, ndio umpe taifa huyu. Ndio awe baba wa mataifa mengi. Mtu hawezi kukaa na njaa. Siku njaa ikikuweza, umepoteza hatima yako. Moja kati ya kitu kikubwa kinaua na kinachepusha hatima za kimungu kwenye maisha ya watu ni njaa. Wengi wamefanya maamuzi waliyofanya kwa sababu ya njaa. Kuna mtu ameingia kwenye ndoa kwa sababu ya nini? Ya njaa. Kuna mtu yupo kwenye aina ya mahusiano, moyoni anajua kabisa hichi sio, lakini kwa sababu ya nini? Ya njaa. Kuna ndugu zake wamwambia, unajua maisha, umepata bahati ya mtende, maisha huwezi ukajua. Na wewe umeingia kwa sababu ya nini? Maisha. Usijue ndoa ni kusudi, sio maisha. Alafu ukifika kule njaa, ukishashiba ndio unakuja kugundua nilifanya nini kwenye maisha yangu. Njaa. Kuna watu wameua hatima za kimungu ndani yao, wameenda kutafuta kazi ambazo sio wao kwa sababu ya njaa. Aliambiwa somea hii, hii ndio ina ajira nyingi. Ngoja niwaambieni, sisi hatufanyi kazi kwa sababu ina ajira nyingi. Ninajua hapa nipo kinyume kabisa na wazazi wa Afrika. Hata kuna wengine mko hapa hapa mnawalazimisha watoto wenu wasome kitu ambacho hakipo. Ndio mtu ni polisi anaenda kuwa mwalimu. Na ndio kwenye taarifa ya habari tunasikia nanilia Dodoma. Mtu mmoja amemvunja shingo mwanafunzi. Mnajiuliza amemvunjaje shingo? Yaani unaanza si kama mnanielewa, eh? Unaanza kutafuta mwalimu anamvunjaje mtu shingo, kumbe yeye tokea mbinguni kawekewa vikwekezo vya kupambana na wezi. Yaani nani ananielewa sasa? Tokea mbinguni ana upako wa Samsoni huyu mtu. Na Mungu alivyoweka kusudi lake toka, kwa sababu toka alimjua toka tumboni mwa mama yake, akisema huyo awe na msuli. Ndio unaona amepiga kofi limeenda, kumbe lile kofi halikuwa designed kwa mwanafunzi, lilikuwa designed kwa nani? Kwa mwizi. Ndio mwanafunzi anafanyaje? Anavunjika shingo. Sasa hiyo nini? Matokeo ya nini? Ya hatima iliyochepushwa. Kwani wewe hujawahi kwenda kwenye ofisi unaangalia huyu amefikaje hapa? Au ni mimi peke yangu? Unajiuliza, huyu hii kazi alipataje? Ni nini? Kumbe alipambana na hatima imefanyaje? Kwa hiyo umeona hata ajali nyingi sana tunazozipata kwenye maisha yetu ni matokeo ya hatima zilizochepushwa. Leo Roho Mtakatifu amenituma tu nije kudili na jambo hili moja.
Anasema saa iliyokubalika ni sasa na siku ya wokovu ni leo. Haujachelewa katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu analihitaji kanisa la siku za mwisho. Ukisoma unabii wa kanisa la siku za mwisho utakuja kugundua anasema wanapanda ukuta kila mmoja kwenye safu yake mwenyewe, wala hawasukumani. Anaandika lile jeshi la siku za mwisho analoliandika, anasema wote wanakwenda mbele kama mtu mmoja. Anasema mbele yao moto unakula na nyuma yao moto unakula. Anasema wanapanda ukuta kwa nguvu, kila mmoja kwa safu yake. Akimaanisha nini? Jeshi la siku za mwisho kila mtu atakuwa kwenye assignment yake na hata kuwepo wa kumuonea wivu mwingine. Anasema wanapanda ukuta, wanaenda wote kwa pamoja, wala hawasukumani. They do not disturb. So ndio maana Mungu ameanza kuruhusu hizi jumbe zianze kuachiliwa kwenye kipindi hichi. Mungu anataka kuwapanda maaskari wa siri kwenye maeneo mbalimbali, ambao maaskari wa kitu kikubwa watamletea Mungu mavuno kwenye saa ya mwisho. Sio kama ananielewa. Kwa hiyo umeona sasa huyu mtu ameshindwa kupiga mfungo wa masaa 12. Kwa hiyo nimeshakupa jambo la kwanza, kuona huyu mtu amedisqualify. Kwa sababu ngoja nikwambie, Mungu alipokuumba wewe alikuumba kama kiumbe huru mwenye uhuru wa kuchagua kutaka au kutokutaka. Na ndio maana Mungu pia hakulazimishi wewe umkubali. Kwa hiyo pia Mungu asingemlazimisha Esau, ila moyo wa Esau na capacity yake ilitakiwa kuamua. Kwa maana eneo la kwanza nimekuonyesha Esau hakuthamini. Biblia inasema haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Mstari unaofuata anasema kitu gani? 33 tumalizie. Yakobo akamwambia niapie kwanza. Alafu akasemaje? Hivyo Esau akamwapia, akamuuzia haki yake ya kuzaliwa. Maana pale mwanzoni pengine ilikuwa ni njaa. Anaenda mbali zaidi, anamwambia niwekee na amana ya kiapo. Mwamba akaapa. Kukuonyesha ya kwamba mimi huyu sitaki hata awe mchungaji wangu huyu. Ataniuza siku yoyote huyu, anakuuza huyu. Twende mstari unaofuata. Anasemaje? Ndipo Yakobo akampa Esau mkate na ule mchuzi wa dengu. Akafanyaje? Akala na kunywa. Kisha akafanyaje? Alafu soma paragrafu ya mwisho, Biblia inaeleza vizuri, inasemaje? Kwa hiyo Esau alidharau. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali? Achana na wokovu, tuishie tu kwenye tufanyaje? Tusipojali. Esau hakufanyaje? Hakujali. Kwa hiyo kutokujali kunafanya watu hatima zao zinachepushwa. Yaani njaa ya dakika chache isikufanye ukaamua maamuzi ya umilele wako kwa jina la Yesu. Nasema njaa ya dakika chache isikufanye. Ngoja nikwambie, wewe una kusudi la Bwana. Hata kama kuna vitu havitokei sasa hivi, kuna siku vitatokea. Kuna siku vitatokea katika jina la Yesu. Yaani mazingira yasifanye uamue maamuzi ambayo utakuja kujutia. Ninakutoa kwa jina la Yesu kwenye kila maamuzi unayotaka kuyafanya ambayo yataleta majuto kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, kila maamuzi yatakayonigharimu ninaomba kwa neema yako nitoke leo kwa neno hili katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi kama unaamini. Sasa kwa sababu umeomba hayo maombi, baadaye usinifahamu sema pastor ameniambia bila yeye basi. Ndio itakuwa ndio majibu ya maombi haya. Yaani ndio itakuwa tu umejibiwa maombi hapa kama ulikuwa uelewe ninachokufanyia. Jambo la pili, ni kitu gani kinaweza kuchepusha hatima ya mtu? Careless life. Kuishi maisha ya kivyovyote. Yaani unajua kuna wale watu hawanaga kikomo, yani hawana mipaka. They are just careless. Hii kitu pia tunaiona ndio imechepusha hatima pia ya Esau.
Nenda soma kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 34 na 35. Mwanzo sura ya 26, na hapa nitakuwa na maandiko mengi kidogo, twende haraka. Mwanzo sura ya 26. Nimekwambia jambo la kwanza, kuto kuthamini nafasi Mungu aliyokupa. Lakini jambo la pili, careless life, maisha ya kivyovyote. No, hautakiwi kuishi kivyovyote, hautakiwi kuwa na mtu yoyote, hautakiwi kwenda vyovyote. Yaani wewe hautakiwi kuwa vyovyote. Careless life. Angalia Mwanzo anasemaje? Esau alipokuwa na umri wa miaka 40 akamuoa Yudithi binti ya Beeri Mhiti. Neno la kulishika hapa ni Mhiti. Anasema kisha akawaona Basemath binti wa Eloni, nani? Mhiti. Na utakumbuka agano la Mungu na baba yake lilikuwa linawakataza kabisa. Hawa Wahiti, mtu wa Mungu, walikuwa wamepinda. Hawa ni pamoja na Wakanani, ni pamoja na Wanegebu, ni pamoja na Wayebusi waliokuwa wanaishi kwenye ile taifa ambalo kimsingi ukienda mbele ukasoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu, nafikiri sura ya 9 mstari wa 4 na wa 5, usiniwekee kule mbele, utakuja kugundua hata sababu ya Mungu kuwatoa kwenye taifa ili awape watu wengine ilikuwa wamepinda mno. Ndio Mungu anawaambia Wanaisraeli kwenye Kumbukumbu, anawaambia mtakapoingia kwenye ile ardhi msidhani kwa sababu ni ya haki yenu, msidhani ninyi ni wema sana, ila ni kwa sababu mimi nimewafukuza Wakanaani na Wayebusi kwa sababu uovu wao ni mwingi mno. Yaani hao watu walikuwa na maisha ya kivyovyote. Mwamba anajua hawatakiwi kuoa huko, akaenda akaoa huko, tena hakuoa mmoja, wawili, huko huko ambako hatakiwi kwenda. Sasa unaona kabisa huyu mtu hana destiny. Pastor, jua mimi nimepata mchumba, lakini ngoja kwenye lakini nisimalizie ni nini? Ngoja nisimalizie. Mpaka unamuuliza huyu mtu anafikiri. Mimi nikikaa ofisini nasikiaga maajabu. Na wananizunguka, tusikia pastor hivi unaweza anaweza mtu akawa hajaokoka kamshuhudia na akabadilika. Nikishapigwa tu hilo najua huyu anakonipeleka. Kama hivi they think they are so smart. Utasikia hivi, inawezekana labda tuseme yeye ni Muislamu ila anapenda mambo ya Mungu pastor. Yaani anapenda, hata nikimwambia moyo wake unaonekana utageuka. That is one of among the signs zinazoonyesha you are so careless with your life. Yaani wewe yoyote ili mradi tu ni mvulana anaweza akawa mume wako. Huna hata standard. Yoyote utayapata, yoyote pia. Ndio mwamba akaenda akaoa Wahiti huko. Na Biblia inaandika, angalia mstari wa 35. Ona sasa nikuonyeshe. Anasema hawa walikuwa ni nini? Chanzo cha huzuni. Nachunga kanisa la vijana wengi sana. Usipooa au kuolewa vizuri, hicho kitakuwa ni chanzo cha huzuni. Sio tu cha baba yako na mama yako, hata kwako mwenyewe. No, we have to be very careful. We have to, yani wewe huwezi ukafanya tu maamuzi ya vyovyote. Na li mtu ambalo hulijui lilikotokea, ambalo ndio kabisa unakuja hapo unasema kwa uzima na mauti. Hivi wewe, haya makofi yamenitia moyo. Na sihubiri kwa sababu natiwa moyo. Yaani hiyo sura ulioniangalia ndio hiyo hiyo niliyokuwa naisubiri. Na niko hapa, niko hapa. Kwa hiyo unajua pastor, yani mimi hali niliyofikia yoyote aje. Kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako hauhitaji yoyote. Hauhitaji yoyote. Kwa unaona Isaka, kitu cha pili Amesha disqualify. Akafanyaje? Kwa sababu ameishi. Hii ni sign ya mtu ambaye anaishi careless life. You can't just trust everybody. And with your life. No. You can't just trust everybody. Yani, your pastor kusema nasikia moyoni. Biblia inasema moyo ni mdanganyifu. Tena unafanyaje? Una ugonjwa wa kuficha. Alafu Biblia inasema, je, ni nani? Nenda kaombe Mungu wewe. Nenda kaombe Yesu wewe. Tena ukiona uko excited haraka haraka. Wow, asante. Hiyo ndio imegoma hiyo. Uzoefu tu wa kawaida. Jipe muda. Kazi ya moyo tulishakubaliana ni kufanyaje? Kusukuma damu. Glory mwanangu, wewe ni daktari, si ndio moyo unafanya hicho kitu? Tuachie kile Mungu ameumbia moyo, moyo ubaki na kazi yake ya kufanyaje? Ya kusukuma damu. Kazi nyingine moyo unampa Yesu. Anasema nini? Mwanangu, nipe moyo wako. We moyo umempa Juma. Haya. Sehemu ya kumweka Yesu umemweka nani? Juma. Umemweka Mwanahamisi ndani hapo sasa. Amekaa hapo. Ndio baba, mimi sielewi moyo wangu. Kuna kitu hakiko sawa. Nauliza. Au nakumbuka yule mtu mmoja ofisini anasema, mimi kwa kweli napenda mtu ambaye yani awe anajua matatizo yangu. Sio anakupa unaambia sifa gani unataka wapi? Awe anajua matatizo yangu. Hata yani nikiona ningia kwenye gari anifungulie mlango. Yani mimi hata kama niko down yani pastor ajue mimi nataka nini. Ndio nikagundua mbona huyu unayemwongelea ni Yesu. Wewe unahitaji Yesu wewe, huyu sio mtu huyu. Yaani mimi mwenyewe na shida zangu, nijue shida zako wewe kabla hujanisimulia. Mimi nijue shida zako wewe. Yaani wewe hujaniambia kwamba hata nikiwa down ajue napitia ni mimi. Hapana, hapana. Aniachieni mtoto wa watu jamani. Hapana. Mimi sio Yesu. Si ndio tunasema Yesu ajua shida zetu, aweza kutu. Yuko peke yake. Yuko peke yake. Yuko peke yake. Wengine sisi tu tunajitia nira yake na tunajifunza kwake, ila hicho kiwango chake. Kwa hiyo umegundua kuna mtu umempa nafasi ya Yesu, na kwa sababu Yesu sio Yesu, na Yesu hapa tumeshamuimba yuko peke yake mwenyewe sifa. Jiandae kwa katukio fulani. Si niko wazi tu kabisa. Jiandae kwa katukio fulani. We mpende tu jirani yako kama nafsi yako. Hiyo inatosha. Hiyo ndio uliopewa hiyo. Mpende jirani yako kama nini? Na it has to tell you, unaanza kwanza kuipenda nafsi yako ndio inafuata ya jirani yako. Hivi sijui nimefikaje hapa, lakini nimefika. Tumpe Yesu makofi katika jina la Yesu. Twende taratibu. Twende taratibu. So, unaona hicho kitu kimetokea. Angalia tena Mwanzo 27:46. Hatima iliyochepushwa, si ndivyo? Ninakuonyesha tu ili usiseme Esau alionewa. Maana moja kati ya maswali tata kwenye Biblia, kwa nini Mungu aruhusu Esau haki yake ichukuliwe? Kwani Mungu ni mdhalimu? Majibu yako haya hapa. Huyu ndio mwamba ambaye ilibidi awe babako wa imani, huyu Esau huyu hapo. 1 2 3. Kisha Rebeka akamwambia Isaka, nimechukia kuishi.
Kwa sababu ya hawa wanawake, yani wakwe zake. Wake wa nani? Wa Isaka. Walimnyosha mama mkwe. Walimnyosha mama mkwe, anakiri. Ndio uelewe kwa nini Mungu anaposema msichangamane na wasioamini. Hivi unajua ni bora ukutane na mtu aliyekamilika ila angalau lina Yesu moyoni. Kwa sababu kuna siku atataka kufanya ujinga, kuna ile Roho Mtakatifu ndani yake atamshika kwamba umezidi. Mimi sijakupa kabinti kangu ukatese hivi, umezidi. Ndio utaona alisemi samahani, lakini limerudi nyuma hatua nyingi. Wewe kazi unasema pastor kile ananipenda, ananijali kuliko hata wa kanisani. Sawa, nenda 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 nenda. Utanikuta pale ofisini nimekaa pale, utaniita nani? Mchungaji. Nimekaa pale, utakuja. Ndio Mungu anaposema usiende, hata kama hujaelewa kwa nini usiende, unaelewa kwa nini Mungu anawakataza wasioe Wahiti. Mpaka mama wa watu, mama wa ahadi anakiri, kwa wewe mimi nachukia kuishi nini? Wakwe zangu. Katika jina la Yesu hayupo atakayechukia kuishi kwa ajili yako. Nasema hayupo ambaye atachukia kuishi kwa ajili yako. Tena ngoja nikafanye research. Walimfanya nini mama wa watu hao? Ngoja pengine nitakuja na research. Anasema kisha Rebeka akamwambia, nimechukia kuishi kwa sababu ya hao wanawake wa Kihiti. Alafu angalia huyu mama anasema neno hili. Anasema ikiwa Yakobo, maana yake tumaini la huyu mama limebaki kwa nani? Kwa Yakobo. Nyie Mungu anajua. Mungu anajua. Mungu anajua. Na ndio maana Ijumaa nimekufundisha kuna kitu kinaitwa sovereignty power, authority of God. Sovereignty, yani mamlaka tu ya yani Mungu kuna vitu anavifanya tunaweza tusivielewe sasa. Hapa mimi nakujibu kwa nini Yakobo Mungu aliona huyu ana afadhali kuliko huyu mwamba. Anasema ikiwa Yakobo ataoa miongoni mwa wanawake wa nchi hii, wanawake wa Kihiti kama hawa, sitakuwa na faida ya kuendelea kuishi. Hawa wadada sio walimfanya nini mama wa watu? Huyu kanyoka. Maana huku nasikiaga wa mama wake ndo ananyosha watu, ila huyu hawa mabinti hawa inabidi tuwalete Tanzania hawa waje wabadilishe upepo kidogo. Nataka nikupe andiko nyingine. Twende tena. Mambo yanayoweza kuchepusha hatima ya mtu, careless life. Manake mpaka hapa tumemwona Esau hakuwa na uchaguzi. Yaani ile Esau ilikuwa linaangalia, wewe mzuri sana. Hajui ametoka wapi, imani yake ni nini, anasimamia nini, twende kazi. Mwisho wa siku amekuja kumtesa mama. Twende sura ya 28 mstari wa 6. Sura ya 28 mstari wa 6. Sura ya 28 mstari wa 6. Sasa Esau akajua ya kwamba Isaka amembariki Yakobo na kumtuma kwenda Parani Aramu ili achukue mke huko, na kwamba alipombariki alimwamuru akisema, usioe mke ambao ndio hao hao Wayebusi, Wahiti, Waperezi, Waamori, ndio hao hao ukoo wao. Manake kama Isaka alimwambia Yakobo second born, maana yake Isaka aliwahi kuongea, Isaka aliwahi kuongea na Esau first born. Ila first born ya kufanyaje? Hakusikiliza. Pastor, hiyo mbona kama umeitunga? Mstari unaofuata anasema kitu gani? Tena ya kwamba Yakobo amewatii baba yake na mama yake, naye amekwenda Padan Aramu. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Esau akatambua jinsi ambavyo baba yake Isaka amewachukia binti za Wakanaani. Mstari unaofuata ndio akili na viga. Ndipo Esau akaenda kwa Ishmaeli akamuoa Mahalati ndugu wa Nebayothi, binti wa nani? Wa Ishmaeli, mwana wa nani? Wa Abrahamu, kuongeza wale wake wengine aliokuwa nao. Ndio angekuwa baba yetu. Simsemi vibaya, Ila ndio Biblia imeandika, anasema mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tulioshikiliwa na miisho. Kwa hiyo kumbe huyu kwa kuoa alikuwa anajua. Hakuwa mjinga, alikuwa anajua ni nini, kwa sababu hapa ameshaona kumbe hii kitu iko very serious mpaka nimenyang'anywa na haki yangu. Ndio akili kamjia, akaenda kuongeza tena mwingine. Baada ya hawa kumletea shida mama, mpaka mama anatamani kufa. Ninakuombea hautaishi careless life. Maamuzi yako unayoyafanya kwenye maisha yanaamua sana aina ya kesho na destiny uliyoibeba katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa unaishi unasema, Pastor, mimi tayari ni matokeo ya makosa. Ujumbe huu haujaja kukuhukumu. Ujumbe huu umekuja kukuambia ya kwamba Mungu anaweza akakurejesha kwenye nafasi tena katika jina la mamlaka. Chochote ambacho Roho wa Bwana amezungumza na wewe kupitia maandiko haya, ninaomba neema ya kuinuka tena na kurudi kwenye nafasi na kufanya kwa ubora zaidi katika. Inawezekana wewe umepita kwa ajili ya watoto wako. Ninatabiri watoto wako hawatapitia njia uliyopita wewe katika jina la Yesu. Nasema ninatamka watoto wako hawatapita njia ya uharibifu uliopita wewe kwa jina la Yesu. Utawaelekeza na kuwafundisha kwa upendo, na kupitia makovu yako Mungu atakupa neema juu ya watoto wako. Kama ni wewe, sema amen. Sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kwa neema yako ninapokea ahadi hii ya kuishi kwenye ukamilifu wa kusudi langu. Amen. Kaa chini tafadhali. Careless life. Je, tutapataje kupona tusipojali? Tujali tu. Tusipojali. Kwa hiyo kuna mambo Mungu anataka tujali. Okay, ngoja nijizuie nisiendelee hapa. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Ni kitu gani kinaweza kuchepusha hatima ya mtu? Kuto kutambua kusudi nyuma ya upendeleo, ishara ama neema fulani ambayo Mungu amekupa. Kuto kutambua kusudi nyuma ya upendeleo, ishara au neema fulani ambayo Mungu amekupa. Watu wa Mungu, mpaka sasa tumeshaelewa ya kwamba Mungu hafanyi mambo kwa show. Kila analolifanya hata kwenye muujiza huwa limebeba kusudi fulani kwenye maisha ya mtu. Sasa kitu kingine kitakusababisha kuchepusha kabisa hatima yako, usifikie kule Mungu anakotaka, ni kutokuelewa hivi kwa nini Mungu ananipendelea hivi. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini Mungu amekuleta Destiny City Church? Kuto kutambua. Umewahi kugundua kwa nini kuna baadhi ya watu Mungu amewaleta kwenye maisha yako? Kuna watu wanakuja kwenye maisha yako kama malaika. Na malaika they come for seasons. Hawaji kuishi. Yaani ni watu ambao Mungu amewatuma na assignment ya kukushika mkono na kukuvusha upande mwingine, alafu ukishapika upande mwingine wale malaika wanapotea. So usipojua namna ya kurelate kwa nini Mungu amewaleta watu hawa, hii ishara ina namna gani, kwa nini Mungu anipendelee hivi, kwa nini mimi kila nikienda kanisani ni kama neno ni la kwangu? Ni season. It is seasonal. Inawezekana Mungu amekuleta Dodoma. Kuna watu mimi naamini Mungu amekuleta Dodoma, usikie tu hili neno, alafu kuna kitu kikibadilika kwenye maisha yako, unarudi kule Mungu alikokukusudia urudi. Sasa ukikaa hapa bila kujua, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Mungu atasema niliwahi kukupa nafasi. Si anasema nikaenda na kuona sio wenye mbio washindao katika michezo, sio watu wafahamu wapatao mali, wala wenye hekima wapatao upendeleo. Lakini anasema wakati na bahati huwapata wote. Kwa hiyo kuna siku Mungu atakuuliza, niliwahi kukupa wakati, nikakupa na fursa fulani, nikakuwekea na watu fulani, nikakuwekea na ishara fulani, nikakuwekea na mazingira fulani, haukuyatumia, ndio maana hatima yako. Ngoja nikuonyeshe kwenye maandiko.
Angalia kitabu cha Luka sura ya 10. Kuna andiko hili Roho Mtakatifu alivyonionyesha lilinishangaza sana. Luka sura ya 10 mstari wa 13 na 14. Luka sura ya 10 mstari wa 13 na 14. Na hapa sasa naelekea kwa Yakobo. Luka sura ya 10, 13, 14. Sasa hapa ni baada ya Yesu kuwatuma wale 70 kwenda kutembea maeneo mbalimbali kwenda kushuhudia. Angalia, kuna kitu Yesu anakisema kwenye mstari hii. Anasema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza inayofanyika kwenu ingefanyika Tiro na Sidoni, miji hiyo ingeugeuka imetubu zamani kwa kuvaa magunia na kujipaka majivu. Mstari wa 15 anasema kitu gani? Anasema lakini itakuwa rahisi zaidi kwa Tiro na Sidoni kustahimili katika siku ya hukumu kuliko ninyi. Hili ni andiko gumu kidogo. Kwa nini Tiro wanaweza wakasurvive? Hawakupata neema, ishara, miujiza mlioipata ninyi. Okay, rudi 14. Rudi 13. Ole wao, 1 2 3 soma, nasemaje? 1 2 3 wote soma. Aha. Okay, kwa kuwa miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika Tiro na Sidoni, miji hiyo ingekuwa imetubu. So hii miujiza ilikuja kwenu ili mtubu. Hii ishara ilifanyika kwenu ili kugeuza mioyo yenu kuielekea destination fulani. Sasa kwa sababu hamkujali na hamkujua sababu nyuma ya hii miujiza, hatima yenu imechepushwa. Ndio mstari unaofuata anasema wale wanaweza wakastahili, ila ninyi kwenu itakuwa ngumu sana, kwa sababu miujiza ilikuja kwenu ikiwa na lengo. So Roho Mtakatifu anasema hivi, kuna mambo, kuna watu, kuna vitu, kuna ishara zimekuja kwako ili kubadili kabisa destiny yako, lakini kwa sababu haujui kinachotokea, ole wako. Hivi unajua, nikopo nasikiliza naangalia ile andiko, nikarudi kwa Musa, nikagundua siku moja Musa anachunga kondoo, alafu anaona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei, na Biblia inasema Musa akaamua kusogea aone. Na Biblia inasema aliposogea ndio sauti ikatoka. Maana yake asingesogea kusingekuwa na sauti. Maana yake ole Musa angeambiwa hivyo, wako Musa, kwa sababu sauti na kijiti ulichokiona wewe angekiona Daudi, angesogea asikilize maelekezo ya Mungu. Lakini haikuwa ole kwa Musa, kwa sababu Musa alisogea, na kutokea kwenye kusogea na kusikiliza, kutokea kwenye ishara, ndio taifa la Israeli linakombolewa. Lakini ilianza na nini? Na ishara. Mungu huwa analeta signs kwenye maisha yetu. Nitakufundisha wakati unaokuja namna ya kusikia na kuitambua sauti ya Mungu. Moja kati ya vitu Mungu huwa anazungumza kwenye maisha ya watu, Mungu anazungumza kupitia mazingira na ishara. Sometimes God can speak through environment. Yani the signs in your life, ishara fulani. Kuna vitu vinajirudia rudia moyoni vinakwambia this is not it, this is right. Na ndio maana watu wote waliokuwa heartbroken, tunapodili nao, swali la kwanza huwa tunauliza, haukuliona hili? Anakwambia pastor, yani usiniulize.
Akishakwambia usiniulize, maana yake anafanyaje? Anakumbuka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28, maandiko niliyoyasoma sasa. Nimalizie hapo. Kwa in case ulidhani nimepotea, nisaidie kumwambia mchungaji jirani yako, mchungaji amerudi. Sema tena, mchungaji amerudi. Jambo jingine linalochepusha sasa, nikirudi mwanzo pale tuliposoma, hatima ya mtu, mazingira yaliyokuzunguka, watu waliokuzunguka wanaweza wakawa sehemu ya kuchepusha hatima yako uliyoibeba. Now, ukisoma hapa ni wakati ambapo Yakobo ameshafika mahali, amechukua haki ya ndugu yake. Na Biblia inasema Esau akasubiri tu baba yake afe, msiba ukiisha amuue Yakobo. Na mama yake akajua ya kwamba huyu mtu anasubiri tu, atasubiri tu baada ya mzee akishalala hapa, msiba ukiisha atamuua. Na akajua kwa sababu huyu akili yake ni mtu very careless. Kama aliweza kuoa wale viumbe walionisumbua mimi mpaka nataka kufa, hashindi kumuua huyu. Hapo ukienda ukisoma maandiko, wakati Rebeka anamshauri Yakobo kukimbia, anasema hivi, anasema nakushauri mwanangu, nakusihi mwanangu, ondoka, maana ndugu yako atakuua. Alafu anamalizia anasema hivi, anasema kuna haja gani nipate misiba miwili kwa siku moja? Unajua alichokuwa anamaanisha? Mimi nakupenda kiasi kwamba akikuua sijui kama naye atabaki hai. Nenda kasome Biblia. Ameandika, Biblia imeandika hivyo. Anasema mwanangu ondoka, kuna haja gani nipate misiba miwili? Wakati nasoma lile andiko nilifikiria, nikasema Esau alikuwa ni kilaza kiasi hicho mpaka mama amemchukia kiasi hicho. Sasa amefika mahali yupo katika mahangaiko, amekimbia, ametembea mwendo mrefu, mazingira yameshamchosha, alafu yule mwenye asili ya simba ndani yake. Kumbuka Yakobo anakuja kumzaa Yuda, na anapofika kumtabiria Yuda, anapowapa baraka, moja kati ya baraka anaitamka kwa Yuda, anasema Yuda mwanangu, wewe ni nani? Ni mwana simba. Manake Yakobo asingeweza kuzaa mwana simba kama ndani yake yeye hana asili ya simba. Alikuwa kweli anakaa jikoni kwa mama, lakini sio mtoto wa mama mlivyokuwa mnafikiri. Waangalie sana unaowaita watoto wa mama. Ushujaa sio uso na sio kukakamaa. No, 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 ni moyo. Esau yule pale amekakamaa, lakini maombi ya masaa 12 hawezi yule, ila misuli ya kuindia anayo. Yakobo kila siku anashinda jioni jikoni, ila this guy ni simba. Mazingira yamefika mahali yamembadilisha mtu mwenye asili ya simba kiasi kwamba amekata tamaa. Hata Mungu anapomrejesha kwenye agano la mataifa, yeye kitu anaomba, anasema Mungu, ikiwa utanipa chakula nile na mavazi nivae. Twende tusome. Anasema okay, tuanzie mstari wa 12. Twende haraka. Mstari wa 12. Anasema akaota ndoto ambayo aliona ngazi imesimama juu ya ardhi, ncha yake ikiwa imefika mbinguni, na malaika wa Mungu akiwa anapanda na kushuka juu yake. Ona mstari wa 13, juu yake Bwana alisimama. 1 2 3 akafanyaje? Akasema. 1 2 3 akafanyaje? Come on. 1 2 3 akasemaje? Ehe. Ehe. Sawa. Ehe. Ehe. Kaskazini na kusini. Anasemaje? Na kupitia wewe uzao wako mataifa yote ya duniani. So Mungu anarejea maneno aliyomwambia nani? Ibrahim. Alitafuta kwa Isaka akagundua hakuna mtu ambaye yuko tayari. Amefika anamuona Yakobo, anaona kabisa huyu mwamba, yale niliyoongea na babu yake yale yanaweza yakatimia kwake. Anaongea naye, lakini mazingira yamemfanya Yakobo Amejiona mimi. Yaani akaona huu ni wimbo. Kwa sababu ona anapo respond, ona Mungu ameshasema hivi. Angalia, niko nawe, twende mstari unaofuata. Anasema Yakobo alipoamka kutoka usingizini akawaza, hakika Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Maana yake kachoka. Mazingira yamefanyaje? Yamemchosha. Maisha yamemwadhibu huyu. Amefika mahali anasema mimi sikufanyaje, sikujua. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema kwa hiyo akaogopa, akasema mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka hapa ndipo nyumba ya Mungu ilipo, na hii ndio lango la mbinguni. Angalia mstari unaofuata. Asubuhi yake mapema Yakobo akalichukua ile jiwe akaweka chini kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akafanyaje? Akapaita mahali pale Betheli, ingawa ule mji ulikuwa unaitwa Luzu hapo mwanzoni. Mstari unaofuata, kisha Yakobo akaweka nadhiri, akafanyaje? Akisema. Ona kitu Mungu alichomwambia na ona yeye anachorespond. Anasema kama Mungu, kama maana yake hata hili hana uhakika nalo, hili la chakula. Yaani amefika mahali hana uhakika hata Mungu anaweza kumpa chakula na mavazi. Ndio watu wengi Roho Mtakatifu alikuwa ananishuhudia usiku wa leo wakati naomba. Tuko hapa. Una beti. Una beti. Kama Mungu akinipa mume, kama kwa kweli mimi watoto wangu hawatawata, yani kama tumefika mazingira yametubadilisha in a way, tuna doubt nguvu ya utendaji wa Mungu. Anasema kama Mungu akiwa pamoja nami na kunilinda katika safari niendayo, akanipa chakula nile na nguo nivae na nirudi salama nyumbani kwa baba yangu. Angalia huyu simba. Yaani maana yake ameshaya minimize maisha yake kiasi kwamba mimi ninarudi kwenye agano la kula na kunywa, na bora tu nirudi salama nyumbani, Mungu anilinde. Mazingira yamemharibu. Mazingira yana uwezo mkubwa. Kuna watu wana excuses kwa sababu ya environment, mazingira yako. Nasema unajua pastor, mimi ningekuwa kwenye namna ambayo umekaa wewe. No. Kila mmoja unayemuona mshindi aliwahi kupita kwenye mazingira fulani, lakini alichagua kuto kuyaangalia mazingira, akachagua kumwangalia Mungu mkubwa kuliko mazingira, kwa jina la Yesu. Na ninatabiri kwa neno hili, sijui umepitia mazingira gani kwa jina la Yesu. Sijui ni nini kinaendelea na maisha yako ambacho kimeua kabisa. Kuna watu mko hapa, ukiwa high school ulikuwa na kitabu chako ulichoandika ndoto za maisha yako. Ukiwa uko chuo, ukiwa binti, ulikuwa na vitu ambavyo umeviandika na ulikuwa unaona mbona huyu ni mimi, mbona huyu ninaweza kufanya. Ukiwa kijana bado, ukiwa mtoto primary, ulikuwa unaona mimi nitakuwa mtu fulani, lakini mazingira yamekukatalia. Imefika mahali all you need, unaomba tu chakula na mavazi. Yesu amenituma kwa neno hili, hiyo hatima iliyochepushwa inarudi tena kwenye njia yake kwa jina la Yesu. Wewe ni zaidi ya kuvaa, wewe ni zaidi ya kula, wewe ni zaidi ya kurudi nyumbani salama. Wewe ni kusudi la Bwana, wewe ni wazo la Mungu duniani. Na ninatabiri as long as umesikia neno hili, hilo wazo halitakauka, halitakufa. Yale uliyoyaota yanarudi tena katika jina la Yesu. Nasema yale uliyoyaona yanarudi tena kwa jina. Sema ee Yesu. Lia kwa sauti kuu, ee Yesu, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako, ninakataa kuzuiliwa na mazingira kwa jina la Yesu. Ninakataa kuzuiliwa na mazingira. Hatima yangu haitachepushwa na mazingira niliyopo. Ninarudi, ninarudi kwenye nafasi yangu. Kwa dakika moja jiombee. Karagatabashikabaya kashanda bokosikariba.
Ayakaraboko sekeba. Katabababashana bosika. Katika jina la Yesu tumeomba. Sema, ee Bwana Yesu, ninakiri ya kwamba watoto wangu hawatazuiliwa na mazingira. Kusudi la Bwana litatimia kwenye maisha yao. Hatima yao haitachepushwa kwa jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi. Kaa chini kwa dakika moja. Sijui kama mwisho wa mwaka huu Roho Mtakatifu anamsaidia mtu. Nasema sijui kama mwisho wa mwaka huu Roho Mtakatifu anamsaidia mtu. Mazingira karadagabashikabaya koyada kas riko seko kekapayakata riko kasika katakaka riko kakatapakatakakasika rika shatakapaka osetokoka tapaya dharadogoseyandabakasika. The Spirit of the Lord is interceding for someone here. Natamani kuendelea lakini nasikia Roho Mungu anaomba kwa ajili ya nafsi ya mtu fulani iliyokata tamaa. Ishatayadaba riko sekoka riko ka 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 ya ka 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 kara kakasika ka ya ta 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 ta. Kuna nafsi iliyokata tamaa. Roho wa Bwana anataka kuiuisha. Mazingira yamekuhubiria vitu visivyo. Umejikuta kwenye mazingira ambayo umepoteza tumaini. Ulikuwa na imani juu ya mambo makubwa juu ya Mungu wako, lakini mazingira yametaka kuchepusha hatima yako. Leo ni ukombozi wako. Karakosekokepa rebrahazeketoko sekemanamashika rikosekosika riadabakayadabasikaba. Pokea nguvu tena, pokea nguvu tena, pokea kuinuka tena kwa jina la Yesu. Pokea kuinuka tena kwa jina la Yesu. Mazingira hayatakuwa kizuizi kwako. Unaye Mungu aliye mkubwa kuliko mazingira ulionayo. Anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote nisiloliweza? Karakosekepayanda. Wewe ni zaidi ya chakula. Hatima yako haitachepushwa na mazingira kwa jina la Yesu.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.